Basi fika saa 9 8 twendeni uwanjani jamani, tusoni hatuangalie wenzetu wa bongo wanapokwenda miwanjani. Kwa sasa kwa tuhamasishane. Wenzetu wa bongo ifika sasa hivi kama kuna game nzito kama ya leo, washajazana uwanjani sasa hivi. Umeona watu wanakula kule kuna familia zao. Sasa sisi tunatakiwa tuingie uwanjani tuhamasishane wengi, washabiki twendeni, twendeni wengi leo Amani.
Siku ya leo kutakuwa kuna mtanange mkali kati ya timu ya Malindi kutoka Zanzibar, halikadhalika timu ya Al Masry kutoka Misri. Mchuano huu ama mchezo huu utachezwa majira saa 10 za jioni. Tutazungumza na baadhi ya wadau wa soka mbalimbali juu ya swala zima la kuzungumzia mchezo huu kwa siku ya leo, wanaozungumziaje?
Mimi nasema kwamba Malindi kama watatulia wanaweza kupata goli kwa sababu wako nyumbani.
Mchezo wa leo wa Malindi na Al Masry ni mchezo, kusema la kweli, ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa kimataifa na Al Masry sikuwahi kuwaona, lakini katika kumbukumbu zetu tunazoziona hapa Unguja kwa timu zetu, yani nakusudia hii Malindi na timu za nje, timu zetu zinakuwa ziko chini kutokana na uwezo wa kifedha. Wenzetu wako vizuri kwa fedha, lakini mchezo ni mgumu kwa upande wetu sisi wa timu ya Zanzibar hapa nakusudia Malindi. Uwezo wa kushinda hata kama goli moja, goli mbili, lakini tujipange kwa leo nyumbani tusije tukafungwa. Ikiwezekana hata tukipata draw kwetu sisi sio mbaya, itatusaidia sana.
Tunatarajia ushindi. Nyumbani ni nyumbani, na mcheza kwao sema siku zote mcheza kwao hutunzwa.
Mtanange ni mgumu. Ni mgumu sana, sio tunavyofikiria.
Naomba kwanza washabiki, naomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu washabiki ni mchezaji namba 12. Na yule ndo anayeweza kuifanya timu ifanye vizuri. Kwa sababu mchezaji kama anakuwa uwanjani afu nje hakuna hata mtu anayeweza kumhamasisha, kidogo mchezaji anaweza akalegea. Kwa sababu Al Masry sio kwa dharau huko kwao, kwa sababu kwa kweli ni timu kubwa, sio ndogo. Na kwa sisi hapa Zanzibar kwa Malindi tunasema kwamba ni timu ambayo kwa sababu imefika mbali, inafanya vizuri. Kwa hiyo ni kuipa support tu.
Mashabiki wa visiwa vya Zanzibar, mimi nawashauri kwamba wafike kwa wingi uwanjani Amani ili kuweza kuwashangilia ndugu zetu hao wa Malindi, kwani ni timu pekee ambayo sisi tunaitegemea katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar ili kupata ushindi katika mechi ya leo. Kwa hiyo na wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar, kwa wote tujumuike kwa pamoja ili kwenda kuwapa support ndugu zetu wa Malindi, ili mradi kwamba tupate ushindi katika mechi ya leo.
Wito wangu kwa mashabiki leo tuwe kwa wingi, maana yake kuna mie tuwe kwa wingi, maana mimi nitajumuika tukijaliwa leo, nitaacha kazi zangu zote ili tukaisupport timu yetu ya Malindi. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wote wa Unguja, mtu asichague kama mimi sijui KVZ, mimi Real Kids, mimi sijui wapi. No, hakuna kitu kama hicho. Twende kwa lengo letu moja, kama ni national team yetu ile ya hapa Zanzibar. Sasa hivi tuache tofauti zetu, twende kuisupport timu ya Malindi.
Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wadau wa soka kutoka Zanzibar wakiuzungumzia mchezo mzima utakaochezwa leo baina ya timu ya Malindi kutoka Zanzibar na timu ya Al Masry kutoka Misri. Kwangu mimi sina la ziada, bali tukutane katika uwanja wa Amani majira saa 10 jioni, ila nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.